Si mwaka jana timu haikuingia robo? Kelele zilikuwepo? Mlikuwa mnapiga kelele kama mnavyopiga sasa hivi, hata ile makundi yenyewe hajaisha. Pe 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 pe. Makundi yenyewe hajaisha. Mwaka jana, sinawaambieni mwaka jana kwa timu haikuingia robo, mlipiga kelele. Inaathiri vipi? Sielewa. Huo ugomvi ni ugomvi gani kwanza? Alafu inaathiri vipi? Wacha kwanza tuache ugomvi kwanza. Yaani wanaathirika vipi yani? Sio kama mmenielewa.
Nimekuelewa.
Yaani wanaathirika vipi wachezaji? Kwa sababu mishahara wanalipwa tena kwa wakati. Hakuna klabu inalipa mshahara kwa wakati. Hakuna, hawadai hata bonus. Hawadai chochote. Hakuna mtu anadai chochote Simba, chochote. Tena huu mshahara wa Christmas unalipa lini? Leo kesho? Tayari ushalipwa. Disemba ushalipwa. Wanadai nini? Maana unaposema tumewaathiri viongozi, tumewaathiri vipi? Tuje tuache huko mgongano kwanza. Maana sio kama mgongano mmeona wapi mgongano. Tuje kwenye wao wanaathirika vipi?
Kwa maana kuna kauli zinawaambia wacheze chini ya kiwango.
Kauli za wapi? Kauli za wapi?
Inaonyesha kwamba uongozi wa juu, kwa maana ya nyinyi, kuna baadhi ya viongozi wanawaambia wachezaji kwamba chezeni chini ya kiwango ili utulivu ukosekane kwenye bodi.
Kwamba kiongozi anaambia mchezaji cheze chini ya kiwango? Sio kweli. Sio kweli. Ngoja nikwambieni jamani. Kiufundi sisi tumepata shida ni kwa sababu kocha tulianza naye msimu, akasajili timu, akatrain mwezi mzima pre-season, akaondoka bila kutarajia. Ikabidi tutafute kocha wa ambaye ataingia immediately, naye hakukidhi vigezo vyetu. Kwa hiyo ikabidi naye aondoke kwa sababu ya NDA. Unajua NDA ni nini? Non-disclosure. Mnaachana lakini hamtaki kusema kwa sababu ya protection. Lakini tuliona kwamba bora tuachane. Kwa sasa hivi tutapata kocha. Umenielewa? Umeona timu ilivyo nani? Cha pili ambacho hata mtu mmoja amewahi kusema. Mechi ya kwanza sisi Yangao, central defender dependable Hamza injury. Baada ya siku mechi gani ile, goalkeeper dependable Kamara akafanya nini? Kaumia. Juzi tuko pale nani wapi? Bamako. Central defender mwingine namba 1 injury. Niambie timu gani Tanzania hii itampoteza goalkeeper na two central defenders wa kwanza wote watoke, Afrika cheze mechi kubwa ikashinde? Niambie. Hiyo ndio matatizo ya kiufundi. Hayo ndio matatizo ya kiufundi. Na hakuna hata mtu mmoja, mimi si waandishi wa habari ambaye kusema hicho kitu. Toa timu yote Tanzania hapa, toa goalkeeper namba 1 na mabeki wakati wawili, alafu icheze mechi kubwa. Uone kama itashinda. Labda kwa msaada wa refa ule mfanyikazi ule. Kwa hiyo ndio kiufundi. Ndio yaani ndio kiufundi. Lakini maneno yanakuzwa, yanakuzwa, yanakuzwa. Sasa Simba kwenye ligi imecheza mechi ngapi? Imepoteza mechi. Kelele utafikiri kesho mwisho wa dunia. Simba International imepoteza mechi hizi bado 4. Kelele utafikiri sio kitu gani? Ho, hatuwezi kuingia. Sawa, tusipoingia nani robo finali, it's very bad. Tukusudia. Mwaka jana siku timu ya kuingia robo. Si mwaka jana timu ya kuingia robo. Kelele zilikuwepo. Mlikuwa mnapiga kelele kama mnavyopiga sasa hivi, hata ile makundi yenyewe hajaisha. Pe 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 pe. Makundi yenyewe hajaisha. Mwaka jana, sinawaambieni mwaka jana kwa timu ya kuingia robo, mlipiga kelele. Kwa mfano hautapita miezi 6 mpaka mwaka. Tutakuja kuambieni sasa tumefikia wanachama wangapi. Na hao wanachama hatutawaandikisha sokoni. Ni wanachama ambao watapitia kwenye matawi, kwa sababu ni wanachama ambao wanakuja kuwa wanahisa. Kwa hiyo Simba, wapenzi wa Simba, sasa tunaenda kufanya mambo makubwa kwa sababu tutapata wanachama ambao tunastahili. Lakini la pili, tunaenda kutengeneza kadi ambazo ni za kisasa, kadi ambazo hazitapatikana hapa Tanzania, hakuna kadi za mfano wake. Itakuwa ni kadi za kisasa ambazo zitakuwa na mambo mengi sana ya faida kwa wanachama. Kwa hiyo hilo linafanyiwa kazi, mimi na makamu wangu ambaye ni mwenyekiti wa klabu, ili tupate kadi za kisasa ambazo mwana Simba akipata ile kadi sio tu kwamba kuja kuonyesha kwenye mkutano, inakuwa na mambo mengine mengi zaidi ambayo yanaweza yakafanyika. Lakini uwekezaji huu transformation ikikamilika sasa, mwekezaji sasa anaenda kuweza kujenga miundombinu, na alishatuahidi kwenye bodi. Transformation ikikamilika, anaenda kuwekeza kwenye miundombinu. Kwa hilo muda sio mrefu pale Bunju panaenda kutengenezwa training facilities za kiwango cha nyota 5 ambazo zitakuwa ni za kisasa. Kwa hiyo hili ni kubwa sana kwa wanasimba. La tatu, kumekuwa na maneno ya hapa na pale siku za karibuni. Sasa naomba niseme, sisi kama bodi tunazungumza kwamba Simba ni moja. Sisi tuna bahati tumepata mwekezaji ambaye kwanza ni mwanachama, na mwekezaji huyu kwanza akiteua wajumbe wa bodi karibu wote wana Simba. Kwa hiyo Simba ni kitu kimoja, ila tunakutana kwenye shareholding kwamba huyu ana 49, huyu ana 51, lakini wote wanaoingia kwenye bodi ni wana Simba. Kwa hiyo hayo maneno maneno yanayopandikizwa, yanayokuja huku, yanayokuja huku, yote tutayaua, tutayamaliza